Na sasa nakuletea taarifa za michezo. Kampuni ya kamari ya SportPesa hii leo imetoa udhamini wa shilingi milioni 120 zitakazotumika kuimarisha michezo ya ndondi, raga na shirikisho la mbio za magari. Udhamini huo unalenga maendeleo ya wanariadha na utaalamu michezoni.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, afisa mkuu wa biashara wa SportPesa Jason Gibson aliweka wazi kuwa uwekezaji huo unaakisi imani kwamba michezo ni rasilimali ya kitaifa kwa njia halali ya kujenga taaluma, sio tu shauku.
We are here to stay, and like I mentioned, these are just the first quarter of events that we're announcing today. There's a lot of good things that are coming from SportPesa this year, and I look forward to kind of seeing you all down at the grounds, the tracks, the rings.
Katika mchezo wa ndondi, shilingi milioni 40 zimetengwa kwa ajili ya mpango mpya wa Rising Stars unaolenga kujenga upya michezo hiyo na kurejesha ushindani wa Kenya katika ngazi za kimataifa. Mchezo wa raga pia ulipata udhamini wa shilingi milioni 40 taslimu utakaosaidia kwenye maandalizi ya mashindano ya kimataifa ya HSBC Sevens 2 yatakayofanyika mwezi ujao katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Mashindano ya mbio za magari yanakamilisha mpango huu ambapo shilingi milioni 40 zimetengwa kusaidia urithi wa Kenya katika mashindano ya mbio za magari za WRC mwaka huu. Uwekezaji huu wa hivi karibuni unaendeleza kihistoria ndefu ya ushabiki wa kampuni katika michezo humu nchini, ikiwemo udhamini wa ligi mbalimbali, ushirikiano wa kuvunja rekodi katika ulingo wa kimataifa wa mashindano ya mbio za magari.